Tume ilikuja hivi karibuni na kuchukua maoni jinsi ya zoezi la upatikanaji wa magongala litakavyoratibiwa na ripoti kupelekwa kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini.
Na kwa kuwa ili suala la uchenjuaji wa hayo mawe unajua pia linatumia pia chemicals. Nyinyi mnajua mnaponasisha zile dhahabu. Kwa hiyo lazima sasa kuwe na utaratibu katika hilo. Nyinyi wananchi sasa tunawaomba kwa pamoja tusubirie sasa mwongozo utakaotolewa na wizara juu ya swala hilo.
Kaimu afisa madini mkazi Fabian Mshai amewataka wananchi watambue kuwa si swala la magongala pekee linalopigiwa kelele, bali pia maeneo ya uchimbaji nayo yanashughulikiwa.
Mojawapo ni kutafutiwa maeneo ya uchimbaji, lakini sio maeneo tu, ni maeneo ambayo yatathibitika kuwa na dhahabu, kwa maana baada ya kufanyiwa tafiti ndipo yagawiwe kwa wachimbaji wadogo. Baada ya kuona watu wengi hawaelewi, na nikasikia Nyakabale wengine wamechukua maamuzi mkononi ya kuanza kwenda kubeba, nikasema basi ni bora nifike niweze kuwaelimisha juu ya hilo na kuwapa taarifa juu ya hilo.
Wananchi bado wanaonekana kutoelewa maelezo ya kaimu afisa madini na wanasisitiza ufumbuzi upatikane kwa sasa, huku akisubiri maamuzi ya juu.
Sasa swali langu nilikuwa nauliza kwamba wakati huu wanasema kwamba tusubiri utaratibu, na sisi utaratibu wetu wa kila siku ni kupata yale mawe ili tupate lishe na matumizi mengine. Sasa tutafanyaje? Wangetuwekea utaratibu angalau hata kwa masaa 2 ile asubuhi tunaingia tunaangalia, tukipata tunatoka tunawachia nani yao.
Sema kwamba wanatuambiaje sasa wananchi tunaishi kwa formula ipi hapa Nyakabale? Au inatakiwa tutoke hapa ibaki matanda tu hivi hivi turudi makwetu au tufanyeje?
Pastori Ruhusa, diwani wa kata ya Mguso, na washauri wananchi kutovunja sheria itakayosababisha matatizo yasiyo lazima.
Nawaomba sana muwe watulivu, msitumie mamlaka ya kuvunja sheria, nitapoteza vijana wangu. Mnanielewa? Kwanza ile tendo mlilofanya jana kiutaratibu sio zuri la kuzuia barabara. Kuna mama wajawazito, kuna wazee wagonjwa, watoto wetu wagonjwa leo wameshindwa kwenda hospitalini.